Na ndio maana hawa jamaa wamefanya tafiti wa kutuonyesha kwamba hii mkianzisha, unaona kwamba potential for industrialization, kwa fursa za uwekezaji wa viwanda. Maana yake wanafahamu kwamba hapa ukiweka kiwanda hiki kitakuwa na kitazalisha. Sio unaanzisha kiwanda leo, baada ya miaka 3 huna mahali pa kupata malighafi, kwa hiyo kinakufa. Kwa hiyo ndio lengo letu la kuwa na watu wa ESRF watusaidie kufahamu hiyo iko wapi. Je, lini? Kwa mfano Mutex. Mutex saa hizi tuko kwenye process, kuanzia mwezi wa 3 mwakani itakuwa inaanza kufanya kazi. Itakuwa inaitwa Mara Textile. Kwa sababu gani? Unaona? Changozi mwaka anaanza kujenga. Kwa hiyo mpango unaendelea. Na kwenye sekta ya samaki, kile cha pale cha fish 24 hours, yani siku 7 kwa wiki kinafanya kazi. Lakini mwanzoni hapa ilikuwa inafanya kazi siku 2 kwa wiki, lakini baada ya kupambana na uvuvi haramu kidogo samaki umeongezeka, na sio kwamba uvuvi haramu umeisha. Lakini sasa awamu hii ya 5 tumesema hatutaki kuuza malighafi kwa ajili ya viwanda vya nchi jirani. Lengo letu ni kwamba sasa wananchi, wafanyabiashara wajenge viwanda vya kusindika mazao katika maeneo hayo ya pwani, sasa maeneo hayo ya mpakani, kwa maana kwamba kwa mfano wilaya ya Tarime ni wilaya ambayo inapata sana changamoto ya njia za panya za kufanya biashara. Kwa hiyo lengo la serikali kwamba tuna mkakati kwamba sasa hivi tutajenga center ya biashara ya mazao. Hiyo center kazi yake ni moja, ni kuhifadhi na kusindika mazao, kwa mfano alizeti, mahindi, mtama na kadhalika. Tukiuza kule tunauza finished products. Lengo ni nini? Kumuongezea mwananchi mapato na kuongeza ajira ndani.
Kwa upande wa fursa, Mara ina fursa nyingi. Kwa mfano, kwa upande wa kilimo, wana fursa nyingi sana za kupanua kilimo cha pamba, lakini vile vile kuwekeza katika viwanda vya pamba. Na viwanda vya pamba viko vya aina nyingi. Kuna zile ginneries, kuna za kusuka nyuzi na kuna kuzalisha nguo. Hizo fursa ni nyingi Mara, kwa sababu eneo lao kwanza wanazalisha pamba bora, japokuwa sio nyingi kama mikoa mingine, lakini pamba bora sana. Eneo lingine ni kuongeza thamani kwa mazao ya kilimo, matunda, mboga mboga, maziwa na kadhalika. Wanazo fursa hizo, lakini vile vile wana fursa za kujenga kiwanda cha simenti, kwa mfano kule Serengeti, kwa sababu wana gypsum na wana limestone. Alafu utalii, kama mnavyofahamu, Serengeti asilimia theluthi mbili ya Serengeti iko mkoa wa Mara. Kwa wana fursa kubwa sana kukuza utalii, mradi tu wawekeze kwenye miundombinu.